Kwa majina naitwa Eliniokoa Bisai Marima. Niliona watu asubuhi wamekusanyika. Nilivyofika hapa nikaambiwa kwamba kuna mwili wa mtu unaonekana mtoni hapo. Na nilivyofika, kwa sababu watu walikuwa tayari wameshasongamana, sijabahatika kumuona ili kama naweza kumtambua kama ni ndugu yangu au labda ni mtu ninayemfahamu. Kwa hiyo kwa sababu waandishi wa habari wamefika na nadhani jeshi la polisi litafika hapa muda si mrefu, basi nadhani watauchukua mwili kwa ajili ya taratibu nyingine zitakazoendelea. Watu wamepata mshangao mkubwa kwa tukio kama hilo ambalo limetokea kwenye jamii, na kama unavyoona watu wamekusanyika kwa sababu kila mmoja imemgusa. Kwa hiyo mambo mengine nadhani tuachie taratibu nyingine zifuate. Mimi ni mgeni hapa, sina muda mrefu sana. Kwa hiyo kama kuna mwenyeji kabisa hapa anaweza akatuambia labda ni tukio la kwanza au labda linatokea mara kwa mara, kwa hiyo anaweza akaelezea zaidi. Kwa mimi bado sijabahatika kumuona, kama unavyoona msongamano, hata nyewe waandishi wa habari imepata tabu sana kwa sababu unaona msongamano wa watu wanaangalia. Kwa hiyo mimi bado sijamuona.
Kwa hiyo wito wako ni upi sasa, ushauri wako kwa wananchi?
Ni kuwa makini na sehemu hatarishi kama hizi za maporomoko. Kwa hiyo ni kuwa makini, na hasa kuna watoto saa nyingine utakuta wanacheza cheza afu hiyo slope, yani hiyo poromoko ni kubwa sana, kwa hiyo wachukue tahadhari.
Naitwa John.
Kutoka wapi?
SANAWARI hapa.
Umepigiwa simu na nani ukaambiwa uje ufanye nini?
Hapana, mimi ni dereva boda. Kwa hiyo kwa ujumla nilivyopita hapa nikakuta msongamano ya watu, nikasema ngoja niangalie kinachoendelea, na ndio maana unaona tuko hapa ili tuweze kutambua mwili na kujua ni nani, maana huwezi jua, tuna marafiki wengi, tuna ndugu wengi, kwa hiyo ndio maana tumesogea hapa.
Kwa jinsi ulivyoangalia mazingira yalivyo, inawezekana mtu kadondokea ama kauawa.
Hapana, mimi siwezi kuamini kwamba amedondokea, maana kuna sehemu ukiangalia unajua kwamba hapa mtu amedondokea au hajadondokea, na kwa macho tu ya kawaida siwezi kuamini kama iko hivyo.
Na mazingira yenyewe, jiografia ya mto wenyewe.
Ndio maana nikwambia ukijaribu kuangalia kama hapa mlangoni, sidhani kama kuna vijana wanaoishi wa namna hii. Sehemu ambapo labda unaweza ukasema mtu amedondokea ni kwa darajani kule, utasema mtu amelewa amedumbukia hivyo, lakini ni Mungu ndiye anajua, mimi siwezi kujua.
Ni kijana mdogo ukimwangalia, nafikiri inawezekana labda alikuwa mlevi.
Kwa ujumla sasa hivi vijana wengi wanaingia kwenye pombe wanalewa, lakini na nikijaribu kuangalia naweza nikasema labda ni rika langu, hatujapishana sana, ila dunia inafika mwisho, iko hivyo.
Na ukiangalia mwili inawezekana ni siku ngapi labda umelala hapo.
Siwezi jua, maana unajua mwili ukifika kwenye maji hauharibiki haraka. Ndio.
Lakini haya maji hayawezi kumsomba mtu.
Hapana.
Wito wako ni upi sasa kwa jamii?
Kwa jamii mimi ninachowasihi vijana wenzangu, tuache kunywa pombe wakati mwingine na michepuko pia. Unaweza ukakuta labda mtu ametembea na mke wa mtu amefumaniwa hivyo, kilichompata labda huwezi jua, iko hivyo. Kwa hiyo tuwe makini na tufanye kazi, tuache kunywa pombe.
Mimi naitwa Gaspar Michael, lakini siwezi kujua kwamba nini kilitokea kwa sababu nilikuwa napita zangu tu, nikaona watu wamekusanyika, nikaamua kuwa mzalendo, nikasema nini kinachoendelea, nikasema ngoja nije niangalie kwamba nini kinachoendelea na kama kuna kitu ambacho tungeweza kusaidia tungetoa msaada. Mimi naona tu mwili umelala kifudifudi, sijaweza kumtambua, maana ningependa zaidi ningemuona niweze kumtambua labda ni mtu wa namna gani au labda amepata injury au nini, kwa sababu mazingira yenyewe jinsi nilivyoona ni mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Huwezi kusema kwamba labda huyu mtu labda amekuja tu mwenyewe akaingia hapo. Inawezekana labda kuna kitu, maana penyewe sehemu ya kupita, hata kama ingekuwa ni mtu unaanguka labda umeporomoka mwenyewe kama mwenyewe, naona hata vichaka vipo vingekuzuia, huwezi kuzurika kivile. Na kama ni mambo ya ulevi, sifikiri ni ulevi kwa sababu mazingira yenyewe naona ni sehemu ambayo ni mazingira ya watu wanaoishi, ni mazingira ambayo sio njia ya public ambao watu wengi wanapita. Kwa hiyo inaonekana tu kwamba mazingira ni ya kutatanisha, labda tu kwamba kutokana na masuala ya Mungu yupo, inawezekana tu ikaenda kutambulika kwamba shida ilikuwa ni nini.
Naitwa Rita. Lakini nimemwona mtu ila sijaona sura yake.
Ehe, hilo tukio linatutisha, maana hata sisi tunaokaa huku tunaogopa. Si unajua sisi tuna kazi zetu, tunarudi usiku, muda mwingine mtu unachelewa kutoka kazini. Kwa hiyo inabidi sasa ujihami sana. Kwa hiyo yani kwamba tunaogopa sana, tunafanyaje sasa? Nilikuwa natoka mahali nikakuta watu wamekusanyika. Nikawaona, nikasema ngoja na mimi nikaangalie ni nini kinaendelea. Basi nikajua labda ni ajali, kumbe sio ajali, ndio matukio kama haya sasa.
Ukaja ukaona nini?
Nikaona mtu mtoni huko, lakini sijaona sura.
Amelalaje labda?
Amelala ameegemea hivi chini hivi. Kaficha sura yake, ila kwa huku nyuma nyuma sasa ndo anaonekana.
Mpaka sasa hivi watu wanamtambua.
Bado nahisi hamna hata aliyomjua bado.
Labda wito wako kwa jamii. Ushauri wako ni upi?
Sasa jamii ndio kama sasa jamii ndio sisi eh? Tuseme jamii ndio sisi. Sisi tunavyoishi kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana wazo lake, ana fikra yake. Unaona eh? Kwa hiyo ni kwamba kila mtu yani inabidi tujihami. Maana hata ukisema umwambie mwenzako usifanye hivi, mtu anakuwa na wazo lake.
Unapotazama labda aliteleza, aliruka, alisukumwa au alikuwa amelewa labda.
Hapo sasa ndio sijui. Hapo sijui. Kwa maana sasa matukio sio mengi, pengine alikotoka kaja katupwa hapa. Pengine kweli kateleza kaingia. Pengine kweli amefanyiwa huko mauaji kaja katupwa, hata huwezi kujua.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.